Wabunge kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza jukumu lao la kikatiba na kuitaka serikali ilete mswada kwa ajili ya mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Kwa hiyo hilo ndio hitaji letu la kwanza, kuwataka wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza jukumu lao la kikatiba na kuitaka serikali kuleta mswada kwa ajili ya kubadilisha hii sheria. Hitaji letu la pili, Kamati ya Katiba na Sheria ambayo tunafahamu ina jukumu la kupitia na kupitisha miswada inayojadiliwa bungeni, kuitaka Wizara ya Katiba na Sheria kuleta mswada wa mabadiliko ya sheria ya ndoa kwenye bunge hili linaloanza April 4 mwaka 2022. Kwa kamati pia sisi kama wanatapo tuna hitaji letu hilo kwamba tunahitaji kuona kamati inachukua pia nafasi yake na kuitaka serikali ilete mswada ili sheria hii ibadilike. Lakini hitaji letu la tatu na ambalo ndio hitaji la mwisho ni Wizara ya Katiba na Sheria kusitisha mchakato wa kukusanya maoni kwa wananchi na kujielekeza kwenye kutekeleza maamuzi ya mahakama ya rufani kama ilivyoelekezwa kwenye hukumu ya kesi ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Rebecca Gyumi. Tunachokisema katika hitaji letu la tatu ni kwamba Wizara ya Katiba na Sheria ijielekeze kwenye kutekeleza hukumu, kwa sababu hiyo ndiyo utawala bora na sio kurudi tena kutafuta maoni kwa wananchi, kwa sababu hilo halikuwa hitaji la hukumu na maelekezo ambayo yalitolewa na muhimili wetu mmoja wa serikali ambayo ni mahakama.
Kwa kuzingatia utawala wa sheria na uwajibikaji wa mihimili yetu ya nchi, sisi kama Tapo la Wanawake na Wasichana Tanzania haturidhishwi na kasi ya mchakato wa kubadilisha sheria ya ndoa. Aidha, tunapenda kuonyesha msimamo wetu kuhusu kutokukubaliana na msimamo wa serikali. Maana yake ni kutokukubaliana hata na msimamo wa waziri aliyepita yaliyosema, kusema kwamba mchakato wa mabadiliko ya sheria ya ndoa umerudishwa kwa wananchi kabla ya kufanya marekebisho ya sheria hii. Kitendo hiki ni kwenda kinyume na misingi ya utawala bora nchi, lakini pia bunge kama chombo kilichopewa dhamana ya kutekeleza maamuzi yaliyotolewa na mahakama linakuwa halijatimiza jukumu lake la kikatiba. Ikumbuke kuwa mahakama katika shauri la Rebecca Gyumi iliamuru serikali kufanya marekebisho ya sheria ndani ya mwaka moja na kusahihisha vifungu vya kibaguzi vya 13 na 17 na kuweka miaka 18 kama umri wa chini unaostahili kwa ndoa kwa wavulana na wasichana. Ucheleweshaji huu wa kufanya mabadiliko haya muhimu yanawafanya wasichana kuendelea kupitia ukatili wa ndoa za utotoni, sababu bado vifungu kandamizi vya sheria ya ndoa vinaendelea kuwepo.
Lakini kisa kingine ni taarifa ya kisa kilichotokea mkoa wa Songwe, kijiji cha Ilanga, kata ya Mlale, kilichomhusisha mtoto wa miaka 16 kumuua mkewe wa miaka 16 kisha kumchoma moto na kumtupa kwenye korongo. Pamoja na tukio lingine ambalo lilitokea mkoa wa Kigoma, kata ya Lufubu, wilaya ya Uvinza, lililomhusisha binti Mbaru Juakali mwenye umri wa miaka 17 tu kulazimishwa kuolewa kwa ng'ombe 13, ambapo baada ya kukataa alipigwa fimbo na baba yake hadi kupelekea kifo chake. Aidha, pamoja na mifano hii ambayo tumeitaja hapo juu, zipo athari kubwa zaidi zinazoendelea kuwakumba wasichana kutokana na ndoa za utotoni, ikiwemo athari za kiafya, kiuchumi, kijamii, lakini na hata kisaikolojia. Baadhi ya athari hizi ni kama vile, nitazitaja chache: kupoteza fursa za elimu na ujuzi wa kazi, lakini kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa, kuna kunyanyasika kisaikolojia, kimwili na kijinsia, kuyumba kiuchumi na kudumu katika umaskini, lakini vifo vya watoto wachanga Na watoto wa kike pindi wanavyojifungua, kwa kuwa tunafahamu kwamba katika huo umri mdogo viungo vyao vya uzazi vinakuwa bado havijakomaa. Lakini pia kuna kuongezeka kwa vifo vya wajawazito, lakini na changamoto nyingine kama kuharibika kwa mimba.